Katika historia ya vita ya pili ya dunia, mojawapo ya matukio ya kutoroka kwa ujasiri ni lile la Sobibor, kambi ya mateso ya Wanazi nchini Poland. Kambi hii ilijulikana kwa ghasia zake na kuwa sehemu ya mauaji ya kinyama ya Wayahudi. Ingawa lengo la kambi lilikuwa kuwafanyisha kazi ngumu na hatimaye kuwaua wafungwa. Mpango wa kijasusi wa wafungwa ulifaulu na kubaki katika historia kama moja ya matukio makubwa ya kutoroka kutoka kwenye gereza la kifo. Sobibor ilikuwa moja ya kambi za mateso za Wanazi iliyopo mashariki mwa Poland. Kambi hii ilifunguliwa mwaka 1942 kama sehemu ya mpango wa Wanazi wa Operation Reinhard, ambao ulikuwa na lengo la kuangamiza Wayahudi wa Ulaya Mashariki. Sobibor ilikuwa na ulinzi mkali, ikiwa imezungukwa na waya za umeme, walinzi wenye bunduki na askari wa SS waliokuwa tayari kuua mtu yeyote aliyejaribu kutoroka. Wafungwa walikuwa wakiletwa Sobibor walikuwa ni Wayahudi kutoka Poland, Uholanzi na maeneo mengine yaliyokaliwa na Wanazi. Wengi ya maelfu ya watu waliopelekwa huko walikuwa wanauawa mara moja mara tu baada ya kufika, lakini wachache walibakishwa kwa ajili ya kufanyishwa kazi. Kwa bahati mbaya, mwisho wa kila mfanyakazi ulikuwa kifo mara tu walipokuwa hafai tena kufanya kazi hiyo. Mpango wa kutoroka Sobibor uliongozwa na Alexandra Pechersky, mfungwa wa vita wa Soviet aliyekuwa mhandisi na afisa wa kijeshi aliyekamatwa na Wanazi. Aliungana na wafungwa wengine wa kambi hiyo, ikiwa ni pamoja na Leon Feldhendler, aliyekuwa mmoja wa viongozi wa kisiasa wa Wayahudi kabla ya vita. Pechersky na Feldhendler walitambua kuwa njia pekee ya kujiokoa ilikuwa kupanga mpango wa kutoroka ambao ungehitaji umoja na mbinu za kijanja zaidi. Walijua kwamba mapinduzi ya moja kwa moja dhidi ya walinzi wa kambi hiyo yangeangamiza wafungwa wengi. Hivyo mpango wao ulihitaji usiri wa hali ya juu na ufanisi wa kijeshi. Mpango huo ulijikita kwenye njia mbili kuu. Moja, kuua walinzi wa SS na kuwafungua wafungwa wote. Wakiwa na hofu kwamba Wanazi wangegundua mpango wao, viongozi wa wafungwa walijitahidi kufanya kila kitu kwa siri. Walijua kwamba ili kufanikiwa lazima wawashawishi baadhi ya wafungwa waaminifu na kuwaweka kwenye mpango wa siri. Walitengeneza mpango ambao ulihitaji kuwaua askari wa SS moja moja na kisha kuchukua silaha zao. Pechersky na wafungwa wengine walitumia muda mwingi kujifunza mienendo ya walinzi na kuhakikisha kwamba kila askari aliyekuwa kwenye zamu alikuwa mahali wanapopanga. Na mnamo siku ya tarehe 14 Oktoba mwaka 1943, wafungwa walifanya mapinduzi yao. Walianza kwa kuwavuta walinzi wa SS kwenye maeneo ya siri, ambapo waliwaua moja moja kwa siri na kuchukua silaha zao. Na wakati mwafaka ulipofika, wafungwa walitoa ishara kwa wafungwa wengine kuanza kukimbia kuelekea kwenye lango kuu la kambi. Basi bwana, baada ya kuuawa kwa walinzi kadhaa wa SS, wafungwa walifanikiwa kufungua baadhi ya milango na kuanza kukimbilia msituni. Takribani wafungwa 300 walifanikiwa kutoroka kutoka kwenye kambi hiyo. Hata hivyo, mpango huo haukuwa rahisi. Walinzi wa SS waligundua haraka na kuanza kuwafuatilia wafungwa kwa risasi. Takribani wafungwa 100 waliuawa wakati wakijaribu kutoroka, lakini wengine walifanikiwa kutoweka. Baadhi ya wafungwa waliotoroka walikimbilia msituni, ambako walijiunga na makundi ya wapiganaji wa upinzani wa Kirusi na Kipoland. Wengine walisaidiwa na wakazi wa maeneo ya vijijini. Ingawa hali ilikuwa ngumu kutokana na wapelelezi wa Nazi na vikosi vya SS vilivyokuwa vinawafuatilia wafungwa waliotoroka.
Kutokana na kutoroka huko, Wanazi walilazimika kufunga kambi ya Sobibor na kujaribu kufuta ushahidi wa uhalifu wao. Waliharibu sehemu kubwa ya kambi na kuchoma majengo ili kuficha mauaji ya halaiki yaliyokuwa yakifanyika. Mpango wa kutoroka Sobibor ulikuwa wa kihistoria, kwani ulikuwa ni mojawapo ya matukio machache ya wafungwa waliopinga waziwazi utawala wa kinyama wa Nazi. Licha ya ukatili wa mazingira waliokuwa wakikabiliana nayo, wafungwa waliamua kupambana kwa mbinu za kijanja na ujasiri mkubwa. Wengi waliougua na kufa gerezani waliona kutoroka kwa wenzao kama ishara ya tumaini katika kipindi cha giza kali cha mauaji ya kimbari. Kisa cha kutoroka kwa wafungwa wa Sobibor kinathibitisha kuwa hata kwenye mazingira magumu zaidi, roho ya mwanadamu inaweza kuendelea kupigania uhuru na haki. Wakati simulizi kama ya tamthilia ya Prison Break inatuonyesha uvumbuzi wa kisayansi na mpango wa kijanja wa kutoroka gerezani, hadithi halisi kama ya Sobibor inaonyesha ujasiri wa kipekee wa binadamu katika vita dhidi ya udhalimu na ukandamizaji. Kutoroka Sobibor sio tu tukio la kutoroka gerezani, bali ni kielelezo cha mapambano ya kupinga ukatili na ubabe wa kisiasa, kikichochewa na nia ya kupata haki na uhuru. Mimi naitwa Ananias Edgar.